Unajua wewe ahadi hauzitimizi. Tangia mwaka jana 2024 mpaka sasa hivi 2025 ndio tunakutana. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sasa Kiberiti, wewe unajua kabisa mimi naishi nyumbani kwa wazazi. Kutoka toka siruhusiwi. Hapa yenyewe leo nimefanya kuaga tu kudanganya.
Mpenzi wangu, ruksa ya nini? Ushakuwa mtu mzima. Wewe ushavunja ungo, unasubiri ruksa ya nini sasa? Unakosa vitu vizuri, unakosa vitu vizuri kabisa.
Ah, vitu vizuri vipi? Kwanza uliniahidi simu mpaka leo.
Yaani wewe mpenzi wangu, kitu kidogo kama iko simu.
Ndio.
Eh? Simu na kufanya nani? Sikiliza sasa nikwambie kitu. Simu mimi nakukabidhi simu hii hapa. Sawa, shika. Hiyo simu ni ya kwangu, nilikuwa natumia mimi. Mimi nitaenda kununua simu nyingine kwa sababu mtoto wewe wa 2007. Ah, simu ndio hiyo. Kwa hiyo
Unafanya nini hapa?
na nani mke huyu nilikuwa namtaka aende shule, kwa hiyo nilikuwa nampa nani?
Unafanya nini hapa?
Anamuelekeza tu huyu masuala ya shule.
Leta simu yangu.
Wewe, wewe.
Wewe mbona anaingilia mapenzi ambayo hayamuhusu?
Wewe, wewe. Yaani naonyesha mimi ni mtoto nyumbani, alafu unarudi kutongoza wanawake wengine hapa, si ndio?
Mimi?
Unafanya nini hapa?
Mimi natongoza mimi? Mimi?
Hapa unafanya nini?
Mimi namuelekeza huyu shule, yani itabidi aende shule. Kwa hiyo
Hebu mshike. Shike mtoto wako. Na simu naondoka nayo.
asa mtoto nifanye nini?
Utalea nao mara yako.
Wewe koma ya miso malaya. Kwa hiyo Kiberiti, kumbe una mwanamke na tena ana mtoto.
Ah, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri mpenzi wangu. Sawa. Yaani ile ahadi ya kutoa barua kwenu inakuja hata kesho. Ili mradi tupate kulea mtoto wetu.
Kwa hiyo ni ile mtoto asiyekuwa wa kwangu.
Sio kwamba sina maana hiyo Asia, naomba unisamehe kama nimekuwa
Ndio ahadi zako, si ndio hizi?
Asia.
Ahadi zako ndio hizi Kiberiti?
Ah, Asia nisikilize basi. Asia, nisamehe.
Sawa.
Nisamehe Asia, sawa.
Sawa. Ah, niache, niache.